Haleluya! Ninakusalimu tena kwa jina la ajabu la Bwana Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, nakukaribisha tena kwenye kipindi kizuri cha Divine Bread, kwa wakati mwingine tena wa pekee sana na wa baraka. Na leo nakwenda kuangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 ule mstari wa 17. Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 kuanzia mstari wa 17. Na kabla sijasoma nifuatishe maneno haya, sema: lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante mfalme wa falme kwa ajili ya wakati mzuri tena huu wa kipindi hiki cha Divine Bread. Naomba sana mfalme mbinguni kupitia channel hii uweze kusema na watu wako, mtumie mtumishi wako Bwana kunena neno lako la uzima, asiyopakwa Roho Mtakatifu, umhudumie kila mmoja pale alipo anaungana channel hii Bwana. Neema kubwa Yesu Kristo iwe juu yake. Neno lako Mungu unavyotaka wewe na utukuzwe wewe kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wakorinto wa pili mlango ule wa 5 kuanzia mstari wa 17. Leo na ubiri ujumbe huu, nguvu ya upatanishi, nguvu ya upatanishi au nguvu ya huduma ya upatanishi. Haleluya! Nguvu ya upatanishi, nguvu ya huduma ya upatanishi. Katika Wakorinto wa pili kuanzia ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Amen. Katika dunia hii watu wanapitia mambo mbalimbali. Moja ya mambo ambayo wanadamu wanapitia ni mafarakano. Migongano ipo kila sehemu. Migongano ipo kati ya mtu na mtu. Migongano yamkini iko ndani ya nafsi ya mtu mwenyewe. Migongano ipo kati ya wanafamilia. Migongano ipo kati ya majirani. Migongano ipo kati ya kabila na kabila. Migongano ipo kati ya nchi na nchi. Migongano ipo kati ya vikundi na vikundi katika miongoni mwa wanadamu. Migongano ipo katika maisha haya, lakini nataka nikwambie, Mungu wetu anatamani watu wakae katika maelewano. Mungu wetu anatamani watu wakae katika umoja. Mungu wetu anatamani wanadamu tukae katika ushirikiano. Mungu wetu anataka watu tukae katika upendano na kushirikiana. Hiyo ndiyo shauku ya Mungu. Haleluya! Lakini nataka nikwambie, wanadamu wanapitia mambo mbalimbali.
Yamkini napohubiri wakati kama huu, yawezekana uko pale kwenye moyo wako kuna mafarakano, yawezekana yuko mtu ambaye amekukwaza, yawezekana yuko mtu ambaye amekuumiza, ndiyo, yawezekana yuko mtu ambaye amekujeruhi, yawezekana ndiyo una kumbukumbu ya majeraha hata pale ulipo, ndiyo, yawezekana yako mengine umepoteza, yawezekana uko pale umeumizwa, lakini Bwana anakuja leo na neno hii, nguvu ya huduma ya upatanishi. Haleluya, amen, haleluya. Yesu Kristo mwenyewe ananena katika ile Mathayo mlango ule wa 5. Nataka nikuonyeshe kidogo pale. Mathayo mlango ule wa 5, Yesu ananena pale. Mathayo mlango ule wa 5, Yesu ananena pale. Haleluya! Ni jambo la pekee sana. Moja ya heri ni moja, inasema heri wale wapatanishi. Amen. Ule mstari wa 9, Mathayo 5:9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Amen. Heri, neno heri yani baraka. Kwa hiyo Yesu ananena na mimi na wewe leo, uko pale. Nimekuambia Mungu furaha yake ni kuona watu wanakaa katika umoja, wanakaa katika kupendana, wanakaa katika ushirikiano, wanajengana. Hiyo ndiyo shauku ya Mungu. Nami nanena na wewe, upo hapo kwenye familia yako, upo hapo kwenye jamii, uko hapo katika nchi ya Tanzania, uko taifa unaolijua, uko duniani. Nataka niwaambie, Bwana anatamani wale watu ambao wamebeba moyo wa upatanishi, ambao wanatamani watu wapatane. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Inawezekana hata pale ulipo umefarakana na Mungu. Inawezekana maisha unayoishi yamefarakana na Mungu, hata unaona haya, hata aibu, hata kwenda mbele za Mungu. Mwingine ulikuwa umeokoka, umefarakana na Mungu, unaogopa hata kwenda kanisani. Mwingine ulikuwa na huduma kule kanisani, ulikuwa unafanya huduma mbalimbali. Mwingine ulikuwa mwimbaji, mwingine ulikuwa mhubiri, mwingine ulikuwa shemasi, mzee wa kanisa, mwingine ulikuwa mwanakwaya, oh, ulikuwa kwenye vikundi vya praise, kusifu na kuabudu, mwingine kwenye huduma mbalimbali, ulikuwa mshirika wa kanisa, umefarakana hata unaogopa. Lakini nataka nikwambie leo, Mungu anafurahia huduma ya upatanishi, kurejesha watu kwenye mapatano, kuwarejesha watu ambao walikuwa wamefarakana, walikuwa hawaelewani, yaani umepasuka, kuna umoja. Mungu anataka. Yesu anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nami nakwambia mpendwa, una heri we. Mungu anatamani ufanye huduma ya upatanishi. Nakwambia leo, Mungu anatamani uwe chombo chake, patanisha watu, patanisha watu, patanisha watu. Nami nakwambia leo, patanisha na watu. Yesu alikuja ili atupatanishe sisi na Mungu. Hakuna njia nyingine ya mwanadamu kupatanishwa na Mungu, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Wewe ambaye bado hujaokoka, wewe ambaye bado hujampata Kristo maisha yako, nataka nikwambie umefarakana na Mungu, huna amani na Mungu, huna furaha na Mungu, unasikia yani hatia kila wakati. Na nataka nikwambie wakati kama huu, kupitia channel hii ya Divine Bread, Bwana anataka upatane naye, na njia ya kupatana na Mungu ni kwa njia ya mwana Yesu Kristo. Haleluya! Patana na Mungu, patana na Mungu baba, patana na Mungu kijana. Ni jambo la kutisha kufarakana na Mungu muumbaji wako. Ni jambo baya sana kuwa na mafarakano na Mungu. Lakini siku ya leo na siku kama hii na wakati kama unajua hujachelewa, nataka nikwambie, Patana na Mungu, patanishwa na Mungu, fungua moyo wako, patana na Mungu katika maisha yako, tengeneza na Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nataka niwaambie, hakuna njia nyingine ya mwanadamu kupatana na Mungu, ni kwa njia ya Yesu Kristo peke yake, maana yeye ndiye mwanadamu ambaye ametumwa na Mungu yatupatanishe na yeye. Wewe ukimwamini Yesu Kristo, yeye ndiye njia peke yake ya kupatanishwa na Mungu. Nataka niwaambie, yako majina mengi duniani, kuna dini nyingi duniani, kuna majina ya watu mbalimbali duniani. Nataka nikwambie wewe, funguka leo na uelewe, hakuna weza kupatanisha na Mungu peke yake. Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake ndiye upatanisho, bali Yesu Kristo leo. Patana na Mungu wako. Nazungumza habari ya huduma ya upatanishi. Haleluya! Na tumesoma katika ile Wakorintho wa pili 5 pale, tumesoma kuanzia mstari wa 17, anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nami nakwambia leo mpendwa, sikiliza, hakuna njia nyingine ya kupatanisha wewe na Mungu, ni kwa njia Yesu Kristo peke yake. Nataka nikwambie, hata hapo ulipo una dini yako, una jina unaolijua wewe, umekosa amani, una furaha, una mashaka, lakini nataka nikwambie, mimi niliyepatanishwa na Yesu na Mungu kupitia Yesu Kristo, nina furaha, nina amani, nina utulivu, namfurahia Bwana, namfurahia Bwana, nina uhakika wa kwenda kumuona Bwana, maana nimepatanishwa na mwanaye Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Haleluya! Huduma ya upatanisho. Nataka niwaambie, Mungu anatamani kwanza tupatane na yeye, natamani tuwe watoto wake, turejee kwake. Haleluya! Hapana jina lingine tuliopewa wanadamu tutupasalo kuokolewa kwalo ni katika Matendo ya Mitume 4:12 inasema, au haleluya, hakuna jina lingine tuliopewa wanadamu chini ya jua au chini ya mbingu tupasalo kuokolewa kwalo ni jina pekee la Yesu Kristo. Na tunasoma katika ile Wakorintho wa pili 5 pale kuanzia 17 inasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Nami nakwambia leo, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, hakuna njia nyingine ya kupatanishwa na Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Bwana anene na wewe napohubiri na kukukumbusha na kuhubiri na kufundisha habari ya upatanisho. Kwanza patana na Mungu. Kama hujaokoka wewe ni adui wa Mungu. Kama unaishi kwenye dhambi wewe ni adui wa Mungu, lakini bado neema ingalipo, bado mwanga upo, bado nuru ipo, bado nafasi ipo, bado hujachelewa. Unaposikia ujumbe wa Bwana, Bwana anaponena na wewe mpendwa, patana na Mungu, patana na Mungu kupitia Yesu Kristo. Patana na Mungu. Haleluya! Patana na Mungu. Mungu anafurahi kupatanishwa. Nami nakwambia wewe uliyepo leo, patana na Mungu. Jambo lingine nataka nikwambie, hakika ili uweze kuingia kwenye huduma ya kupatanisha, ambapo Kristo anasema heri wapatanishi, ni lazima uzaliwe upya, lazima uwe kiumbe kipya. Ukisoma katika ile Wakorintho wa pili 5:17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Nisikilize mpendwa, ili kabisa tuweze kupatanisha watu, uingie kwenye huduma ya kupatanisha watu mpaka kwenye vilindi vya mioyo yao. Nataka nikwambie, lazima mpatanishe aokolewe, lazima mpatanishe akombolewe, lazima mpatanishe wa kweli ambaye hatakuwa na unafiki ni yule ambaye amekombolewa na Yesu Kristo. Haleluya! Mambo mengi yamefeli ya wanadamu, wanafikiri upatanisho unapatikana kwa elimu zetu. Elimu zetu zitafeli. Mpatanisho wa kweli lazima mpatanishi awe ameokolewa, mpatanishi amezaliwa upya, Akili zetu zina mipaka, makaratasi ya kujifunza shuleni huko, madigrii yetu manini yana mipaka na feri. Lazima tuunganishwe na mbingu, lazima tuzaliwe upya, lazima tuwe viumbe vipya, ndipo tunapoweza kufanya huduma ya upatanishi. Na nami nawaambia, na mikutano mingi imefeli, vikao vingi vimefeli, watu wamekaa, kamati nyingi zimefeli, watu wamefeli. Bila Yesu huwezi kuwa mpatanishi sahihi. Mpokee Yesu Kristo. Familia yako inakusubiri uweze kupatanisha, majirani zako nakusubiri uweze kuwapatanisha, nchi yako inakusubiri uwe mpatanishi mzuri. Nisikilize, nisikilize wapendwa, nisikilize baba, nisikilize mama. Yesu ananena, heri heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa nini Mungu anataka niwaambie, bila Mungu huwezi kufanya huduma ya upatanishi. Kristo mwenyewe alikuwa hana dhambi, akafa msalabani kwa ajili yetu, na Mungu alikuwa ndani yake kupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ametia huduma ya upatanishi ndani yetu. Haleluya! Nami nakwambia lazima tuzaliwe upya, lazima tuwe viumbe vipya ili tuweze kuwa wapatanishi. Na Mungu anasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Najua level ya kuitwa mwana wa Mungu ni level ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Kufika hicho kiwango cha wewe kuitwa mwana wa Mungu kwa sababu ya upatanishi. Yesu Kristo alikuja kupatanisha ulimwengu na Mungu mwenyewe. Nami nakwambia wewe baba, wewe mama, hebu uwe mpatanishi. Na ili uwe mpatanishi lazima uokoke, lazima uzaliwe upya, na lazima neema ya Mungu iwe juu yako. Weza Mungu tende kazi mwako, la sivyo utakosea. Wanadamu wamefeli kwa sababu ya hii huduma ni ya kimungu. Namhitaji Mungu. Haleluya! Nahitaji Mungu mwenyewe yaweze kuingilia kati. Nami nakuambia leo, hebu amua, mpatie Kristo maisha yako ili uweze kuingia kufanya huduma. Watu wamefarakana, watu wameumizwa, mioyo ina majeraha, inahitaji mtu mmoja ambaye kabisa amepakwa mafuta na Bwana. Na nisikilize, Yesu alipakwa mafuta. Omba Mungu akusaidie. Kwa mfano, unashangaa rafiki yako ndiye amekwaza na mtu fulani, na inabidi upatanishe rafiki yako na ndugu aliyekwazana naye. Unashangaa, usipendelee, usije ukamwegemea rafiki yako tu. Yamkini makosa yako kwa rafiki yako, inabidi msaishe. Mpatanishi hana upendeleo. Haleluya! Patanisha na upendeleo. Ni maombi yangu Bwana kusaidia. Unasikia ujumbe huu popote utakapofika, uelewe moyo wa Bwana anatamani wapatanishi wa kweli, sio wanafiki na waongo. No, anatamani patanishi ambaye anasema katika kweli ya Bwana, na Mungu anasema heri wewe mpatanishi, maana unachofanya unabariki moyo wa Bwana. Nami naamini inawezekana katika kizazi cha leo kukuinua wewe, inawezekana kama umekuwa kiumbe kipya katika Yesu Kristo, inawezekana. Mungu atatenda jambo hilo, atafanya kwa utukufu wa jina lake, maana Mungu ana shauku, anatamani watu ambao watakuwa wapatanishi katika dunia ya leo. Dunia ya leo ina njaa, najua watu ni wengi, lakini Mungu anatafuta watu ambao watajaa mioyo ya pekee, watajaa moyo wa Mungu, watakaokuwa tayari kupatanisha watu. Oh my God, I pray itokee, itokee, Mungu akuinue, itokee, itokee kabisa. Mpatanishi anakuwa mkweli, mpatanishi hali rushwa, mpatanishi hahongwi, mpatanishi hafanyi kwa upendeleo, anafanya kweli. Nami nakwambia wewe unapata nafasi kama hiyo, na mpatanishi wa kweli ni huyu aliyezaliwa mara pili, amekuwa kiumbe kipya, na Mungu anaachilia huduma kama alivyokuwa ameachilia ndani ya Yesu Kristo, ndivyo atakavyoachilia ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye anaitwa na Bwana, anaokolewa ili afanye huduma ya upatanisho. Haleluya! Wewe ndiye kubali Bwana mchana leo na wakati kama huu unaposikia neno la Mungu, mkubali Bwana Mungu anaponena na wewe kupitia channel hii ya Divine Bread. Mkubali Bwana ananena na wewe kupitia channel ya Divine Bread. Mkubali Bwana ananena na wewe.
Haleluya! Ule mstari wa 20 katika Korinto wa pili pale mstari wa mlango wa 5 au mstari wa 20 anasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Haleluya, haleluya! Mungu anatumia wanadamu. Hebu fanya huduma ya upatanishi. Pendwa mama, pendwa baba, pendwa kijana, uko kwenye familia yako, fanya huduma ya upatanisho. Wewe umemjua Kristo, fanya huduma ya upatanisho. Uko kwenye nyumba yako, uko kwenye mtaa wako, uko kwenye huduma kanisani, uko kwenye kwaya, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni shemasi, wewe ni mchungaji msaidizi, wewe ni bishopu, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni nani katika huduma wa Bwana amekupatia. Wewe ni mpiga vyombo, wewe ni shemasi, wewe ni mhudumu. Pendwa, fanya huduma ya upatanisho. Ndiyo Mungu ametuitia. Hajatuita tugawanye kanisa Bwana, hajatuita tuharibu familia zetu, hajatuita tuharibu ndoa zetu, hajatuita tuharibu nyumba zetu, jamii zetu. Hapana, Mungu anatamani tupatanishe. Najua changamoto zipo, mafarakano yapo kati ya wanadamu, matukio mbalimbali yapo yanayokwaza wanadamu na kuumizana, lakini Mungu nataka niwaambie, anaachilia huduma ya upatanisho katika kizazi chetu, siku zetu za mwisho hii. Bwana anatamani watu wapatane na yeye, warejee kwake, wasikie Injili, wapatanishwe na Mungu. Wewe ndiye ambaye Bwana atakutumia kwa ajili ya kazi hiyo. Kubali huduma ya upatanisho katika maisha yako. Kubali Mungu akutumie katika huduma hiyo. Kubali utumiwe na Bwana. Mungu anainua watu katika huduma ya upatanisho. Kubali Mungu akutumie, maana Mungu ni mwaminifu, anakuwazia mema. Narudia mstari wa 20 pale, ile Wakorinto wa pili 5:20. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa wapendwa, fanya huduma ya upatanisho. Kuna watu wamejeruhiwa, kuna watu wameumizwa. Mungu anataka wapatane, anataka upatanisho ndani ya familia zetu. Hata mtu binafsi unashangaa ndani yako mwenyewe kuna mafarakano. Nampenda Daudi, siku moja anasema, e nafsi yangu, kwa nini umeinama? Nafsi yangu, kwa nini unainama? Anasema mtumaini Bwana, mgoje Bwana. E nafsi yangu, kwa nini umeinama? Inawezekana hata uko pale nafsi yako ina machungu, ina majonzi, imekosa furaha. Lakini Bwana anaweza akarejesha nafsi yako, aojia nafsi yako ukaiambia, e nafsi yangu, pata na Mungu, pata na Mungu, nafsi yangu jisikie furaha, mtumaini Bwana nafsi yangu. Nataka nikwambie, wapatanisheni watu, ni huduma ya pekee inayogusa moyo wa Mungu. Wewe ndiye baba, wewe ndiye mama. Fungua ukurasa mkini. Mara nyingi ulitumika kuchonganisha watu, mara nyingi umefarakanisha watu, umepaswa watu, umepaswa watu, umechonganisha watu. Mungu ananena na wewe leo, badilika uwe kiumbe kipya, ili kuwapatanisha watu, sio kufarakanisha watu. Napokwenda kumalizia, nataka niombe. Jambo la kwanza, nataka nikuombee wewe. Uko pale unasema, Bishop Israel, natamani Mungu anisaidie, aniokoe, hatimaye niwe kiumbe kipya na nitumie Mungu kuwapatanisha watu. Nimeharibu watu wengi, nimechonganisha watu wengi, mdomo wangu ni uongo tu, uongo na masengenyo na takataka za kilele za mchukiza Bwana. Lakini nataka nimrudie Bwana, nitengeneze, ili anitumie niwe chombo chake na aniambie nimebarikiwa kwa sababu mimi ni mpatanishi. Basi fuatisha maombi haya kwa imani. Nataka kuokoka, nataka kumpatia Kristo maisha yako, nataka uwe kiumbe kipya. Sema, e Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Nimesikia kupitia hii kipindi cha Divine Bread Channel. Ninaomba uniokoe Mungu na kukaribisha Yesu katika maisha yangu, unitakase kwa damu yako ya thamani, niokoe kuanzia leo, uongoze maisha yangu, nifanye mtoto wa Mungu. Nimeomba na kuamini kupokea wokovu kupitia jina Yesu Kristo, nimeomba amen. Hongera kwa wokovu, hongera kwa kumpokea Yesu Kristo, hongera. Na ziko namba zangu za simu utaziona hapo, unaweza ukanipigia. Unahitaji maombi, Unahitaji ushauri, unahitaji kutoa sadaka yako, tumia namba zako za simu hizo, na kwa WhatsApp unapatikana. Nataka sasa nikuombee mbaraka. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo, kwa kila mmoja ambaye amesikia ujumbe wao kupitia Divine Bread Channel, oh God. Ninawaombea watu wako mfalme wa mbinguni. Mungu, ninaomba rehema zako, takasa mioyo yetu Mungu. Ninaomba Bwana, achilia roho ya upatanisho juu ya maisha yetu, roho ya upatanisho kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye miji yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye nchi yetu. Bwana, ninaomba Bwana, achilia roho ya upatanisho kweli toka kwako, roho za mafarakano na magomvi Bwana, na zingoa kwenye mioyo yetu, toka kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, wewe ni mpatanishi. Patanisha nafsi yetu na wewe Bwana, utusaidie, tuondolee hatia, tusamehe dhambi zetu na maovu yetu, tusamehe Bwana. Ninamwombea kila mmoja msamaha anasikia neno hili Bwana, na ufinyange maisha yetu kwa upya kwa jina Yesu Kristo. Leo utie neno la upatanisho ndani yetu na msamaha na kusameheana na kupendana kwa utukufu wa jina lako mfalme mbinguni. Nakushukuru Bwana, asante Bwana, ubarikiwe sasa na milele. Naombea watu wako mbaraka, wafanya biashara mbaraka, wafanya kazi mbaraka, wafugaji mbaraka, wakulima mbaraka. Ninaombea watumishi mbaraka, wahudumu mbalimbali mbaraka zako juu ya maisha ya Bwana, kuinulia na ushindi katika maisha ya wagonjwa, waponye my God, wafungue mfalme mbinguni, wainue achilia baraka zako juu ya maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tumeomba na kuamini pale uliposema amen.